Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele na unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko, na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mapya ibuka ajali iliyoua 20 Tanga, wadaiwa marehemu hakutaka kuzikwa Rombo, wanaukoo 12 waanza kuzikwa kwa awamu, ajali zaua watu 382 ndani ya miezi mitatu. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika bunge laipongeza serikali miradi utekelezaji bajeti, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi azindua kituo kupandikiza mimba da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari Leo limeandika tetemeko la ua zaidi ya watu 2000, habari inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika TPSF matumaini kibao biashara Tanzania Kenya, habari katika ukurasa wa 3. Polisi yanasalita nyingine 910 diesel ya SGR, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: jinamizi la ajali nchini, wachawi watajwa, bunge laambiwa traffic wala rushwa, wanasiasa kuingilia utendaji chanzo kikubwa cha ajali nchini, miundombinu mibovu ya barabara, magari binafsi na serikali yaliyofungwa taa ving'ora kitanzini. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mama asusa kumzika mtoto wake aliyodaiwa kumuua dadake, habari katika ukurasa wa 3. Vilio Tundu Lissu akionyesha makovu ya risasi, habari katika ukurasa wa 2. Majonzi ya tanda familia ikizika miili kwa zamu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mvua yao jua lao. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwananchi likiandika gharama kubwa zinavyowatesa wanaosaka watoto, habari katika ukurasa wa 3. Mpina anavyogeuka mwiba kwa mawaziri, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili ni Tundu Lissu ataja aliko dereva wake, asema ameshalipwa nusu ya mafao ya ubunge, afunguka kinachoendelea ndani ya Chadema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wakazi Magomeni Kota wagomea kununua nyumba kwa milioni 56. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Ilivyozikwa miili ndugu 12 wa ajali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika wanaokeketwa wanadai kunaswa na zawadi siku ya kutoka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili yaliyomo limeandika Samia aridhia eneo la magereza kumegwa, habari katika ukurasa wa 6. Wizara ya anika maficho 8 ya mauaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Sako Baleke fiti kwa vaa horoya CAF, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni JKT yang'aka vikali, yatoa masharti kwa baadhi ya vyombo vya habari, mitandao ya kijamii yataka viombe radhi kisa kuweka picha inayodhalilisha vijana wake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Samia amaliza mgogoro wa ardhi wa miaka 30, habari katika ukurasa wa 4. Profesa Lipumba TCD walia na tume huru, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Polisi ya nasa watuhumiwa ujambazi kambi ya Wachina, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni wakazi Magomeni Kota watoa kilio kwa Samia, habari katika ukurasa wa 3.
Watakiwa kutenga muda kusikiliza changamoto za wananchi. Habari katika ukurasa wa 5. Waliofariki katika tetemeko la ardhi Uturuki waongezeka. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika makala maalum, safari za Rais Samia nje na umuhimu wake kwa taifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine, lenye habari iliyopewa kipaumbele, Wapemba wapewa uraia nchini Kenya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Digrii za mchongo zazua gumzo, Babu Tale msukumo wadaiwa kupewa PhD na NGO ya Marekani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika jinamizi mikopo nyonya damu, wanaume waandamana kutaka taasisi ziondolewe mtaani kwao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika DC amnyamazisha diwani kikaoni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Tume ya haki jinai itatutoa dunia ya tatu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Mpita njia UDSM na majina yasiyo ya hadhi yake. Habari katika ukurasa wa 2. Katika michezo, gazeti Jamhuri limeandika Simba Yanga nani wa kimataifa. Habari katika ukurasa wa 24. Gazeti hili limeandika mshike mshike uchaguzi kanisa la Anglican. Habari katika ukurasa wa 4. Ndoa za wanafunzi zaendelea kutikisa. Habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Maadhimisho ya miaka 46, Rais Dr. Mwinyi anika mafanikio CCM Zanzibar, asema tangu kuzaliwa kwa chama mambo mengi ya maendeleo yamefanyika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kituo cha kupandikiza ujauzito chazinduliwa, habari katika ukurasa wa 3. Simanzi tupo, miili ya ndugu sita ikizikwa ni waliofariki katika ajali iliyotokea Korogwe hivi karibuni, wengine kuzikwa leo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Uhuru limeandika kesi aliyekuwa bosi TPA kuanza kusikilizwa leo, habari katika ukurasa wa 19. Sababu migogoro ya ardhi Zanzibar kuongezeka za tajwa, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika wanaswa wakidaiwa kuwapora silaha fedha wanaojenga SGR, habari katika ukurasa wa 3. Pata nakala yako ya gazeti Uhuru kweli daima ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye gazeti hili. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Biashara ya carbon yatajwa kuwa ni miongoni mwa suluhisho dhidi ya ukataji miti ovyo na uharibifu wa ardhi oevu. Ikihamasishwa ikieleweka, itawafanya wanavijiji waachane na biashara ya mkaa na magogo na kujikita kutunza miti. Mwongozo wa kitaifa wa biashara hiyo wakamilika. TFS Blue Carbon za saini ya hati ya makubaliano ya biashara hiyo. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumanne ya leo. Ni mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwe michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni shirikisho CAF US Monastir versus Yanga Jumapili Februari 12. Aziz Ki amaliza mechi, agusia chimbo lao Tunisia, jeshi lote kupaa leo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Ibenge agundua kitu Simba, Brazil ampa kazi Mtunisia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tajiri anayejenga Azam anaibomoa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika hisia zangu, makala hii ya Edo Kumwembe inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu bara vita mkiani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Pep ubingwa ndo basi tena, Matola afichua kisa cha Yanga, Ihefu yaacha msala, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL Jumatano ni Manchester United versus Leeds, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku.
Lakini pia gazeti hili limeandika FIFA kesho Jumatano ni Al Ahly versus Real Madrid, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika hadithi ya tamaa mbele mauti nyuma, sehemu ya 16 inapatikana kwenye ukurasa wa 15 wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra Jumanne ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kuelekea mchezo wa CAF, mastaa watatu wazua hofu Simba, Saido afichwa kambini, Baleke ashusha presha. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wakielekea Tunisia, Waarabu waibeba Yanga CAF. Ni US Monastir versus Yanga, mchezo utapigwa Februari 12 mwaka huu 2023. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Sports Club yawashtukiza Horoya, Man City hati hati kushushwa daraja, Nabi afichwa siri Yanga Sports Club. Lakini pia gazeti hili limepambwa na top 4 ligi kuu bara, Yanga ikiwa katika nafasi ya kwanza na alama 59, Simba katika nafasi ya pili na alama 53, Azam katika nafasi ya tatu na alama 43, huku Singida Big Stars katika nafasi ya nne wakiwa na alama 43. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra Jumanne ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Sport Extra linakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.